Zaidi, japokuwa dabi huwaga inachezwa zaidi nje ya uwanja. Sasa sijajua kama Simba tumejiandaa zaidi nje ya uwanja au mazingira. Kitu wa kafu unashindwa kuita majina ya wachezaji wako. Hii ni swala la fedhea, ni aibu. Yaani mpaka mtu timu ikapata kadi, yani ikapata tabu ya kukodi MC kutoka sehemu nyingine ije itambulishe wachezaji, na wakati afisa, yani kwa staili yoyote iwe kalala kaamka, na kama anataka kichwa basi tukampe kichwa vizuri ili tuweze kupata ushindi. Lakini kinyume na hapo ni aibu ya dunia. Maana yake timu yako inakuwa imekamilika. Maana yake timu yako inaanza kushambulia kuanzia nyuma. Umenielewa? Kwa hata siku nyingine unaweza kukuta pale beki tusimweke beki wengine tukaweka tu kwa wachezaji, sababu tunapanga tunajua tuna washambuliaji. Unajua Simba sasa hizi haina mabeki, ina washambuliaji. Wewe mwenyewe unamuelewa namna anavyocheza, lakini pia kama atatupa kiwango kile kile ambacho ametupa kwenye kilichokuwa bora, kama tutakwenda kucheza mpira, mimi naamini tutashuhudia mechi bora, kwa sababu kila timu imejiandaa vizuri, ina wachezaji kabisa kuhakikisha wanapambana. Hata kama ukiweka kwenye quality, ni quality ambayo inawiana. Haya maneno mengine ni maneno ya kawaida tu, lakini pia tunaamini ni sehemu ya kwenda kuanza kufungua panzia la ligi. Unapofungua panzia la ligi kuna kombe pale, kuna ngao. Ngao ni kombe. Kwa hiyo sisi matarajio yetu kama Simba ni kwenda kuchukua ngao. Haya mambo mengine ambayo yanaendelea sasa ndio tutajuana baada ya kukosa ngao, kwa sababu tunaamini msimu huu tuna uwezo wa kubeba kila kitu, kwa sababu kwanza tumejipanga nje ya uwanja, lakini pia tumejipanga ndani ya uwanja, kwa sababu tumesajili wachezaji bora, tumezidisha kiwango cha wachezaji ambao tuliosajili msimu uliopita ambao walitufikisha fainali, tumeongeza wenye quality ya sasa hizi sasa kucheza CAF Champions League. Kwa hiyo kama tunashindwa kuchukua ngao, maana yake tutajitengenezea mazingira mabovu ya kwenda kucheza mashindano ya CAF Champions League ambayo yanaanza tarehe 20, tarehe 19. Kwa hiyo itakuwa mazingira mabovu zaidi ya kile ambacho tunakitarajia. Lakini pia ili mashabiki tukae vizuri, tujiweke katika hali ya utayari kuwa sawa na kuhakikisha tuna support Simba 100%. Maana yake inabidi tuchukue ngao ya jamii, kwa sababu ni kombe ambalo hatujachukua, tuna muda mrefu. Lakini pia tunaenda kucheza naye ni nani? Kwamba tunaenda kucheza na mtani wetu ambaye ameshatufunga mara 5 mfululizo. Sasa tukienda kufungwa tena mara ya 6, sidhani kama Watanzania ambao tunaipenda Simba tutakuwa na haki ya kuishi Tanzania. Labda tujitafutie kijiji chengine nje na Tanzania tukaishi, lakini kama tutakuwa tunaishi Tanzania tutakuwa tunajifungia ndani muda wote. Kwa hiyo ili tukwepe fedha hizi, lazima tuhakikishe kesho tunamnyonyoa.
Bwana, mambo vipi?
Mambo freshi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama kwenye Jumatatu bora kuelekea kwenye Jumanne ambayo ni siku ya jambo letu. Mimi nafikiri tuko vyema zaidi kwa ajili ya kujiandaa na maandalizi ya mchezo wa dabi.
Tumeona timu zote tumeziona utambulisho wake na wachezaji tumeona baadhi, na tunaelekea kwenye dabi ngao ya jamii ambayo ndio kuashiria ufunguzi wa ligi kuu nchini Tanzania bara. Kwa mchezo huu kikosi cha Simba umekiona, kikosi cha Young Africans umekiona, kwenye matamasha umeyaona, ni kitu gani ambacho kinakupa morali ya kwenda kuiona dabi na tofauti au dabi aina gani na kikosi ambacho kilichosajili msimu huu?
Binafsi kwa sababu vikosi vyote viko bora na mchezo tunatarajia kuwa bora
Bana, moja kati ya story ambayo ilishika sana headlines ni kuhusiana na beki wakati wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Wengi wakamfananisha na Inonga, wengi wakamfananisha na Che Malone Fondoh. Ubeki huyu huenda akabeba mioyo ya mashabiki wengi wa Simba.
kwa siku za usoni, kwa sababu sitaki kuelezea sana siku za nyuma. Yule anafanana na Van Dijk. Kama unamuelewa Van Dijk alivyo, basi ndio yule beki Rushine ndio namna alivyo, kwa sababu ni beki mtulivu na akipata mali anajua mpira uelekee wapi na anajua namna gani ya kushambulia. Tukiona Soa anatusumbua sumbua, tunaenda kumweka pale namba 9 kwa ajili ya kupachika magoli. Kwa hiyo ni beki bora kwa msimu huu, yani kabla msimu hujaanza, yule ni beki bora. Kama nilivyokuwa nimewaambia tangia kipindi cha nyuma, MVP walijiwekwa atakuwa Jean Charles Ahoua, na yule ndo nawaambia kabisa, yule ni beki bora wa msimu huu ambao unakuja, na tutaanza kuiona matunda yake kuanzia kesho, kwa sababu ninaamini Tanzania baada ya kuondoka Pascal Sergio Wawa hatujawahi kupata beki mtulivu ambaye anatuliza timu, ana uwezo wa kutengeneza mashambulizi na ana uwezo wa kufanya kila kitu. Unajua yule kabla ya kuja Simba alishawahi kucheza na Cristiano Ronaldo. Yeye, yani mimi nakupa rekodi kwa sababu sikacheza Ureno, katokea Ureno, kaanza kucheza ligi ya Ureno. Kwa maana yake kacheza na Cristiano Ronaldo. Sasa kama kacheza na Cristiano Ronaldo, kwa nini wewe uogope? Kwa maana yake anajua namna gani ya mchezo wa mpira, lakini pia ni beki ambaye wana Simba tulikuwa tunamhitaji, kwa sababu unapokuwa na beki ambaye ana uwezo wa kupiga pasi elekezi kuelekea nani kwenye mechi ya ufunguzi, akitupa 50% ya kiwango kile, maana yake Simba anatupa ubingwa 100%. Sio ubingwa tu wa ligi ya ndani, basi hata CAF Champions League, kwa sababu Afrika mzima hakuna beki kama yule kwa sasa hivi, kwa sababu beki mtulivu, anakaa na mali. Beki waliokuwepo wengine hao watu wa kurukaruka tu, hafanani na yule beki. Kwa mimi ninaamini beki bora.
Wengi wakaanza kusema kwa na kapoti moja pamoja na Van Dijk.
Sasa wewe uogopi? Ngoja kwanza, kama kamkaba Ronaldo, wewe una wasiwasi gani? Ronaldo kamkaba na hajapata hata goli, wewe una wasiwasi gani? Kwa nini ashindwe kufanana na Van Dijk? Sababu Van Dijk kamkaba Ronaldo akakaba watu wengine. Kwa hiyo mimi ninaamini kama atapata muda wa kutosha na akatoa kiwango kile ambacho tulichokiona kwa siku ile, na kama mazingira yake akakaa vizuri, maana hapa Tanzania kuna mazingira unaweza kaja na mchezaji hapa akawa ameperform, lakini kuna mazingira ambayo haja kumtokea, unaweza ukashangaa ni ghafla hadi kiwango kake kimepotea. Kwa hiyo kama mazingira yake pia atakaa vizuri, mimi ninaamini ni Van Dijk wa pili ambaye yuko Afrika Tofauti na yule Van Dijk aliyokuwa Ulaya. Kwa hiyo mimi naamini kwa msimu huu ya usoni kwa klabu ya Simba tumepata beki. Yaani
Wengi wakaenda mbali zaidi wakazungumzia kwamba huyu hajakutana na Clement pia Mzize, huyu hajakutana na Prince Lomele Dube, huyu hajakutana na Pacome Zouzoua.
sasa utofauti wake ni kitu kimoja, kwamba unapocheza na Yanga ukabi binadamu na kaba misukule na majini. Yaani ndio tofauti. Ngoja basi. Ukabi binadamu na kaba misukule na majini. Na ndio maana Mzize yule ambaye ana perform Yanga sikashindwa kutupa matokeo dhidi ya mechi ya Kongo hapa. Kongo Brazzaville. Sikashindwa kutupa matokeo dhidi ya mechi ya Nigeria, ametufunga Benjamin Mkapa, au Mzize alikuwa hayupo. Na ndio utofauti, na ndio maana mimi huwa nasema soga kila siku nawaambia watu, Tanzania ukija kuangalia wachezaji sisi hatuna, isipokuwa tunawabusi chaji kwenye mechi, na ndio maana wanaonekana wachezaji, kwa sababu first 11 ya timu ya taifa kina Mzize, kina Baka, kina Mohamed Hussein, kina Shomari Kapombe wapo kwenye hiyo timu, umenielewa? Na ni ligi namba 5 Afrika, umenielewa? Maana yake tuna uwezo wa kupata quality ya wachezaji wa kushindana kama mataifa ya Kongo, haya mataifa madogo madogo ya kwetu, tuna uwezo wa kuwafunga. Kama wanatufunga maana yake nini? Kwamba wale wachezaji ni wa kujibusti. Umenielewa? Sio wachezaji. Kwa hiyo maana Mzize anaweza kang'aa kwenye mechi ya Simba na Yanga, lakini ukimpeleka kwenye mechi nyingine na ndio maana timu yao ikienda kimataifa anapata tabu, kwa sababu ni timu ya kujibusti. Kwa mimi shangai, unaweza kukuta Mzize akampiga chenga akafunga, lakini ukija kuangalia kwa ubora wa beki, na kama tungekuwa tunacheza kwenye mpira wa uhalisia, mimi naamini dunia ingekuwa inajieleza timu gani ya mpira na timu gani ya Vyambe Nkumbe. Ile timu ya Vyambe Nkumbe ni timu ambayo inacheza mjini, na ndio maana kwa uelewa wangu sijawahi kuiona dunia ya mpira mechi wanakabidhiwa wazee, sijawahi kuona. Yaani dunia mzima, yani rais kabisa wa timu anaambia mechi hii na wakabidhi wazee. Maana yake wazee watahudhuria kwenye mechi. Lazima watu mkae muwe mnajiongeza. Sasa Mzize hataenda kucheza peke yake, kuna watu watakuwa wanamsukuma nyuma. Umenielewa? Kama walivyotoa wenyewe slogan yao ya mwiko nyuma. Kwa hiyo maana hii ilikuwa mueleweke. Na ndio maana wakataka vichwa, kwa sababu sisi tunawaelewa ujue. Unajua ukiwa nawaelewa hawa jamaa utakuwa unapata, yani upate tabu kabisa. Kama rais wao amewapa wazee, maana yake hataki wachezaji wacheze, wanataka wacheze wazee. Na ndio tafsiri ya mechi. Kwa sababu mimi nilichokuwa najua labda yeye angeenda kufanya maandalizi kwa ajili ya mchezo wa mechi. Sasa sisi tunataka tumwambie kitu kimoja, yeye mechi kwa wakabidhi wazee, sisi mechi tumekabidhiwa masela. Kwa hiyo tunajua mechi tumekabidhiwa masela. Wao wamewapa wazee, sisi mechi yetu tumepewa masela. Tunacheza masela siku hiyo. Sasa tunajua sasa kati ya masela na misukule yao tutakuwa tunafaidi vipi kwenye uwanja.
Kwa kati ya mzee mwenye kichwa na msela mwenye kichwa.
Sio mzee mwenye kichwa. Mzee ambaye anataka kichwa, msela mwenye kichwa. Yaani mzee anataka kichwa alafu anaenda kucheza na msela ambaye mwenye kichwa. Sasa hapo ndo kujuana uwanjani kwamba msela yuko juu zaidi au mzee yuko juu zaidi. Lakini mimi ninaamini mechi ya kwanza waliwapa wazee. Kuna baadhi ya vitu havikukaa sawa. Sasa hizo sasa mechi wamewapa wazee na huku bahati nzuri tumepewa masela. Na masela yenyewe tuna vichwa ambavyo wao wanavitaka wazee. Kwa hiyo mimi ninaamini iko kitu kitakwenda kukamilika vizuri na tutakwenda kutibu matatizo yale ambayo tulikuwa tunahitaji. Lakini pia kutokana na kile ambacho kimefanywa na tajiri Mohamed Dewji kwenye bodi yake ya ukurugenzi ya uwekezaji kumweka Clatous Magoli, mimi ninaamini matatizo yote ambayo yanatokana na wale misukule zetu misukule, mimi ninaamini hili jambo litakwenda kukamilika na tutaanza kupata ushindi wa kutosha kuanzia kesho. Yaani ushindi wa hakika.
Turi, kwa squad ya mkurugenzi wekundu wa Msimbazi, kurejea kwa Barbara pamoja na Musa Magoli, ni Simba sasa ambayo imeenda kukata kiu ya mashabiki wengi wa Simba ubingwa msimu huu na kwenda kuchukua klabu bingwa barani Afrika.
Unajua siku zote unaweza ukawa na kiongozi bora madarakani, lakini ukiwa na sisimizi wengi unaweza kukuta labda maendeleo yanabadilika. Unajua sisimizi anaweza akala chakula chako ulichokiweka mezani. Kwa hiyo Simba kweli tuna bodi mzuri, lakini bado tuna sisimizi ambaye wapo ndani ya Simba. Kama wana Simba hatuwezi kufurahi nao. Nyinyi wenyewe nafikiri kwenye Simba Day mmeona kuna watu walikuja na mic pale wakaongea, lakini washabiki tukakaa kimya, ni maana yake hatukuhitaji. Kwa hiyo ile kitu bado kipo pale pale. Kwa hiyo inategemea. Inawezekana Magoli kama ataweza kumuini basi itakuwa 100%, lakini kama Magoli hajaweza kuwaini wale sisimizi bado tatizo liko pale pale. Na inawezekana hata kesho tukafungwa, kwa sababu mimi ninaona tayari dalili zile za mazingira kwanza kuwa mabovu inawezekana. Na nielewa kwa sababu gani? Ukienda kwenye timu ukiwa watu hawakuhitaji, na maana watu wana uwezo wa kutengeneza mazingira yao ya kufungwa ili wakufukuze. Umenielewa? Tunaamini tukifungwa mara ya sita, ule mzizi ambao uko chini tunaotaka ukatike ili kuweza kutengeneza mazingira mengine, mimi ninaamini tutakatika vizuri, kwa sababu kitu ambacho tulikuwa tukihitaji naona bado kipo, na bado mashabiki wa Simba wengi kwenye mioyo yao hawajafurahi. Yaani hiki kilichosajili tunafurahi kwa sababu tunaonyesha, kwa sababu si binadamu, tuna roho ya nje, lakini ukienda kwenye mioyo ya wana Simba 100% hakuna mwana Simba mwenye furaha na ule uongozi ambao uko nyuma ya wanachama, maana yake mashabiki wana wanachama hatuko nao furaha kabisa. Na ndio maana hata kwenye Simba Day tulionyesha uhalisia wetu kwamba sisi bwana, hata kama ukafanya nini kwenye Simba bado sisi afanyeje, hatukuhitaji. Na haina maana kwamba kumfunga Yanga ndio matatizo yetu yataisha. Mimi na Mnandi Junior msimamo wetu uko pale pale kaka. Mimi na Mnandi Junior msimamo wetu uko pale pale. Yaani mpaka tutakapohakikisha Yaani kukufunga Yanga tutanusurika kidogo kwenda hadi Januari. Lakini tukishindwa kumfunga, mimi ninaamini hata kabla ya Januari tena watatuweka jela mapema tu. Kama alivyoweka oda siku ile ya kukamatwa, basi siku ile atatuweka oda jela asubuhi, atakuja kutukamata na tena atatukuta Mwembe Yanga pale. Yaani tukifungwa na Yanga, waandishi wote tukutane Mwembe Yanga pale asubuhi tu. Tutaenda kuwapa madini ambayo hamjawahi kuyaona kwenye dunia hii.
Bana, wengi wanamuimba sana Nabi Kamara. Huyu ndio Caicedo ambaye Ahmed Ally anazungumzia, tumemwona kwenye mechi ya ufunguzi. Huenda akaenda kufanya vitu vikubwa zaidi ya kiungo wa Young Africans Dumbia.
Yaani ukifananisha Dumbia na Caicedo wa Afrika sasa hizi bwana Nabi Kamara, kwa sababu hata jina lenyewe unaona, kwa sababu hakunaga nabii ambaye amefeli kwenye dunia. Wote manabii wote wamefaulu. Kwa hiyo unaona kabisa ile jina lake la kimpira. Lakini pia tumeona sasa kwamba Simba tumeenda kuchukua kiungo ambaye tulikuwa tunamhitaji, ana uwezo wa kucheza namba zote uwanjani. Unanielewa? Kwa hiyo kumfananisha na viungo vya Mbenkumbe ni kumkosea adabu, lakini pia yule kama tutampa muda wa kutosha, tutamlinda na kiwango kile, mimi ninaamini Afrika tutakuwa na kiungo mmoja tu ambaye ni Nabi Kamara. Hao wengine watakuwa na nuru tu. Au watakuwa wengine viungo vya nazi, viungo vya mafuta na nini, lakini yule ndio kiungo wa mpira, kwa sababu kwenye mechi ameonyesha kwamba mimi nina kitu. Unanielewa? Kwamba nahitaji sasa kupata support ili nionyeshe ubora wangu. Kwa hiyo wana Simba twende tukampe support ili aonyeshe ule ubora wake 100%, kwa sababu msimu wa mwaka jana kwenye ngao ya jamii kulikuwa na Dibla Mavambo Fernandez. Tukaenda kumuona kwenye dabi, lakini baada ya dabi kiwango chake kikashuka. Kwa maana yake wana Simba tunashindwa kulinda viwango vya wachezaji wetu. Tunalindaje viwango vya wachezaji wetu? Tunaamini sisi wenyewe kwenye soka la Afrika, lakini pia tunatakiwa tutengeneze sasa mazingira ya kuwaweka wachezaji kuwa rafiki ili kuweza kuwalinda viwango vyao, kwa sababu tukishindwa kulinda kiwango chake, maana yake tutafanya yale yale ya Mavambo kwamba kiwango kinashuka na tutaenda kuona utofauti wa kile ambacho sisi tulikuwa tunakitarajia, kwa sababu tunatarajia yule ataperform zaidi ya pale. Sasa ana perform vipi kama tunashindwa kulinda kiwango chake? Lakini pia kwa namna kinavyoendelea, namuona kabisa ndugu yangu Yusuf Kagoma ana kazi ya kufanya na ana kazi ya kujiuliza, kwa sababu tofauti wa yule na Kagoma, Kagoma yeye kazi yake kuvunja vunja miti, uwezo wa kupiga pasi mdogo, lakini uelekezo wa pasi ni mdogo, na akiwa uwanjani unajua kabisa Kagoma kaja na yupo. Lakini Nabi Kamara akiwa uwanjani huwezi kujua, ni disconnect ile, inapasia kulia, kushoto, anageuka, anafanya yani kila kitu unachojua ambacho anafanya Caicedo yule anacho, na ndio maana unakuta yani midfield iko kati pale. Alafu hapo bado hujanitaja Pedro Africa. Unajua Pedro Africa, Jean Charles Ahoua MVP. Alafu najiuliza mpaka leo kwa nini TFF hawataki kutoa tunzo ya mchezaji bora, tunzo ya mfungaji bora na tunzo ya wachezaji bora wa msimu. Sijajiuliza tatizo nini? Hawa wanajisikia aibu Mchina kuchukua tunzo. Hivi vitu wasio kujielewa ujue. Mpaka sasa hivi wako kimya. Hakuna hata wanachokisema, yani wametulia tu. Hataki kutoa tunzo. Sasa tunajiuliza mpaka leo tatizo ni nini? Au tunzo hamna?
Tuzo zipo na
Kama tunzo, kama uwezekano wa udhamini wa tunzo, uwezo wa kutoa kwenye kwenda kualika watu waje ili waje kula na nini. Tajiri Mohamed Dewji yuko tayari kugharamia hizo uwezekano wote ili tunzo watu wapewe tunzo zao, kwa sababu MVP nataka tumuone MVP, tunaanza kuchezaje ligi bila MVP?
wengi wanamzungumzia Pacome ndio MVP bana.
MVP wa nini?
Pacome Zouzoua.
Amezidiwa kila kitu na yule jini wa Afrika, jini Charles Ahoua. Yaani unatoka umwe mnaelewa, unajua sometimes. Sababu uwezo ukasema eti MVP. Sasa hapo watu wanawaambia oh, kasaidia timu yake kuchukua ubingwa. Shabalala alikuwa MVP, timu yake ilikuwa bingwa. Mohamed Hussein Zimbwe Junior alishawahi kuwa MVP kwenye ligi hii. Tunawakumbusha watoto waliozaliwa kipindi hiki akina Godi Yanga, akina Keivo kwamba Shabalala aliwahi kuwa MVP. Hajachukua ubingwa wa ligi wa aina yoyote isipokuwa aliperform kwenye mechi, akaonyesha ubora wake, timu yake ikashika nafasi ya pili na akaenda kuchukua MVP. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua anastahili kuwa MVP wa ligi yetu kwa sababu kafanya kila kitu. Hivi Amazing kwenye timu ya Simba, unaona kufika hatua ile, timu iko nafasi ya pili, unaongoza top scorer, unaongoza assist, unaongoza kila kitu uwanjani. Kwa nini sio ile MVP? Kama MVP wa kupiga piga chenga uwanjani watu sawa, lakini kama MVP wa mpira, Jean Charles Ahoua anastahili kuwa MVP kwenye ligi yetu.
Bana, kuna mmoja kati ya story ambayo inaendelea mitandao ya kijamii kuhusiana na mchekeshaji maarufu Tanzania. Kile ambacho alikifanya katika siku ya Mwananchi, kuvaa ile jezi ama ile si tuweke dela ama tuweke jezi, kuweka nembo ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, kuweka nembo ya Diadora, kuweka ile Diadora akaiandika Dorat ile, afu kaeka na nyingi kaindoka Ambaruti. Kile kinachoendelea ni sahihi kwa kile alichokifanya?
Kwa sababu kwa mujibu wa mikataba na ninavyofahamu mimi sheria hajaizi yake kitu chochote, kwa sababu ameandika majina tofauti na yale ambayo sisi wadhamini wetu hapa.
Labda kwenda kukutu ambacho kitakuja kudauti zaidi ni nembo ya Simba, lakini pia ni sehemu ya utani. Lakini kitu ambacho kimeniumiza zaidi, sisi tunapinga mapenzi ya jinsia moja, lakini kwenda kumchukua mtoto wa kiume mwenzio kwenda kumvesha dela, hilo ni swala la aibu, na nilitarajia serikali itaanza kutoa hatua kuanzia pale, kwa sababu kuna wakati lazima tutengeneze mazingira, lakini pia ile haitengenezi heshima kwenye taifa letu. Alafu ni sherehe kubwa kama ile, unachukua mtoto wa kiume mwenzio unampaka wanja, unampaka kila kitu, unampa shela kama unaenda kufunga naye ndoa, ile ni swala la aibu. Kwa mara ya kwanza Afrika imeshuhudia timu ya mpira inaenda kusupport mapenzi ya jinsia moja ambayo inakubali kabisa kwa 100%, kwa sababu hata sio 0%. Kwa sababu gani? Unapokwenda na mtu uwanjani, umemvisha sela, umembeba kama vile ulivyombeba, umempaka wanja, tafsiri yake nini? Kwamba unaona kwamba hivi vitu vinafanyaje? Vinawezekana. Sisi mimi binafsi siwezi kulia na kila alichokifanya, yani ni uandishi wake labda kusema dia dola si nini na nini, vile mimi kwangu mimi havina tija zaidi. Tija zaidi kile ambacho alichokifanya. Unamchukuaje mtoto? Kuna maana wanawake walikosekana. Hivi Tanzania tuna shida na wanawake. Ukaenda na mtoto wa kike pale. Alafu ni siku kubwa sasa.
Ubunifu.
Ubunifu wa nini? Ubunifu na mwanaume mwenzio. Yaani ubunifu mwanaume mwenzio kumvesha dela. Yaani Afrika vile vitu havipo. Nilitarajia kuanzia leo hii au sio kwamba ukaenda navyo mbele za watu complete kabisa. Yaani umemfunga eti kisa unasema kwamba utani. Ule sio utani, ule ni ujinga wa akili. Unanielewa? Na hapa ndo naanza kutafsirika kwamba sisi wote tunaonekana tuna matatizo ya akili. Yaani unajua kuna muda mwingine lazima tukae tu tunasema ukweli. Ule sio uigizaji na ile sio sanaa. Lakini pia Yanga waliruhusu vipi yule aingie uwanjani?
Sasa ubunifu kuleta mvuto.
Ubunifu wa aina gani? Yaani hoja kubwa mimi ninachokwambia sio kwamba hoja kubwa ni yule ile kampuni kutajwa au yale mazingira aliyoweka. Mimi hoja kubwa, kwa nini alisapoti mapenzi ya jinsia moja? Ile support ya mapenzi ya jinsia moja. Kwa sababu yani unajua unapokwenda kuigiza kama anavyofanya kina wale nani ambao wanaigiza kama kina Joti kina nani, uwaga hafuatani na mtoto wa kiume. Wale wanaigiza wao kama wao. Lakini yule kaenda kumchukua mtoto wa kike, maana yake ana mwanamke pembeni, mwanamke ambaye ni Simba, ambaye kwa mujibu wa wanataratibu wake na yeye ndio mwanaume. Sasa unambebaje mwanaume mwenzio kwenye jambo kama lile? Maana yake hapo umekuwa umeharibu jambo ambalo linafanyaje? Linatengeneza kitaifa, lakini bado halijakaa sawa. Lakini kingine ambacho nimesikitishwa nacho kwamba timu ina msemaji, ina afisa habari, wenyewe wanamuita meneja, mwenyewe anasio kutaja majina ya wachezaji. Lakini niliposikia za ndani kwamba jamaa alikuwa anawahi kwenda kufumania, sio kwenda kufumania nini kwao. Yaani si ndio nakwambia za ndani, Mwamba kashindwa kutambulisha wachezaji kwa sababu alikuwa anaenda kufumania.
Jamaa sana mke.
Kwa wale ambao mlikuwa mnafikiria kwa hamu kale kasemaji katambulisha wachezaji, kimeshindikana kwa sababu Mwamba alikuwa anaenda kufumaniwa. Alikuwa anaenda kufumania. Ndio hiko ambacho kimeja kumkosi na ndio maana akashindwa kutambulisha. Lakini ile ni fedhea na ni aibu. Na yeye mwenyewe alisema tangia mwanzo, na mimi nitaenda kutambulisha. Sasa kama sauti yako haiendani na wanaume waliokuwa uwanjani, unafikiri unaenda kutambulisha nani? Una sauti ndogo, ongeza sauti. Bwana watu wakusikia. Lakini nani anakwenda kutambulisha mchezaji? Na ndio maana ameshindwa kutambulisha, lakini msishangae sana. Za ndani kabisa Mwamba alienda kufumaniwa kwa ule muda wa kutambulisha wachezaji. Yeye kuna jambo lake alikuwa anaenda kulifanya huko. Na ndio maana akakosa kwenda kutambulisha wachezaji. Lakini pia ndugu yangu, kuna jambo moja ambalo lipo hapa siku hizi za usoni.